Naam, karibu sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko unasikiza Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako hapo Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Nitakuletea hii ujumbe ya jinsi mambo yalikuwa jana, kuanzia juzi jana na jinsi watu wako wanalia maeneo ya Kabare. Hofu, hofu, watu wanatanda hofu mpaka watu wanauliza kwamba serikali eske imeuzisha maeneo, mtu ambie. Lakini kabla yote kwanza tutazungumzia vita ambayo imefanyika Masisi na maeneo mbalimbali. Ya vita imekuwa iko ni kubwa sana, wazalendo wanafanya kazi kubwa, ni jambo la kuwapongeza na tuwape pia tuwape maua zao wakati bado wako wanafanya hizi shughuli. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hiyo, tafadhali tumia namba zetu ambazo unaziona hapo kwa screen yako ili tuweze kuwasiliana. Hilo ni jambo la kwanza, na pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na matukio mengine yote ambayo yako yanajiri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yeah, nafikiri pia nalo pia ni jambo jingine. Sasa kwanza nikuonyeshe hii kitu. Unaona hiyo hapo? Vijana wa Uvira wanajiachia bwana, maisha ramu starehe. Uvira bia moja sasa hivi hiyo Primus moja ya Kongo iko ni 15,000. 15,000 sasa hivi ni valeur ya $5. Ona watu, ona bashine benye biko muvita. Ona biko muvita hapo. No, mi kwangu niko na considere Uvira kama ingali zone rouge. Tuko mu zone rouge. Hatuko batu wa kwanza hii malwengi. Kwanza nilikuwa na proposer kwa autorité kwanza il faut bafunge mabar, bafunge ma bistro, manganda, ma boîte de nuit zote bazifunge kwanza kwa hii periode yote. Sawa? Donc alerte ikuwe iko maximale. Ushaelewa? Lakini huko unatembea mpaka 0 heure, watu wanatoka manganda usiku. Mwi hali tuko na Uvira. Bia moya iko 15,000, $5. Uvira. Ku niveau ya Shabunda, bia moja iko mu 50,000 francs congolais. Unaona? 50,000 francs congolais. Zaidi ya dola 12.5 hivi, tute dola 13. Lakini watu wananunua na wanajaza meza. Kalemi bia moja iko 15,000 vile vile. 15,000, dola 5. Lakini vijana wanajaza meza. Sasa tuanze na hili hapa. Mapigano yamefanyika kote maeneo ya Masisi. Village karibia 4 zimekumbwa na mapigano: Katovu, Kaloba, Mungoti pamoja na Katunda. Hapa kote ba M23 balivamia kambi ya Pareco. Pareco ni Patriote Resistant Congolais, ni bajene betu bazalendo, lakini baliweza kufanya kazi kubwa na kuweza kuwakunguta magaidi wa M23. Mapigano hayo ilikuwa ni mu groupement ya Mufunyi Kibabi tarafani Masisi. Mapigano hayakuishia hapo, yaliweza kujitanua zaidi, yakaingia mpaka mu groupement ya Bashali Mukoto ambayo iko kwenye mpaka wa tarafa ya Walikale. Unaona, ndani ya village hapa inaitwa Kalembe. Lengo la M23 kuvamia kambi za bazalendo ni kwamba banasema balikuwa naenda kutafuta ba FDLR. Hiyo ndo objectif yao. Wakati sisi huku tuko tuna observe CCLF ambayo ilisemekana kwamba tuache kupigana, tufuatilie masuala ya CCLF tuone itatufikisha wapi, na tukaheshimu ile kitu tukakaa kimya. Lakini magaidi wao wakakiwaamsha, lakini kwa nguvu kubwa ambazo wazalendo walizonesha, kikweli wameweza kututoa aibu kubwa na wamefanya kazi ambayo mimi binafsi nasema kwamba hii inastahili.
Ukiachana na hiyo, mapigano mengine pia yalifanyika hiyo jana tarehe 4 maeneo ya groupement ya Kihondo tarafani Rutshuru jimboni Kivu ya Kaskazini. Wazalendo wa CMC bar FDP ambao waliweza kuvamiwa na magaidi wa M23 ndani ya kijiji ambacho kinaitwa GTN ambacho kiko ndani ya groupement ya Kihondo tarafani Rutshuru jimboni Kivu ya Kaskazini. Kutokana na vyanzo ambavyo tulivipata ni kwamba mapigano yalianza majira ya saa 3 asubuhi ambako kabla ya kuweza kuvamiwa na magaidi wa M23, wazalendo wa CMC FDP walikuwa katika maeneo mbalimbali ya sehemu zao za kujidai, na baada ya masaa machache vikundi viwili vya silaha vikaweza kuvamia katika hayo maeneo na kuanza kurushiana risasi. Kuja kukuta kwamba kuna kikundi kimoja ambacho kiko kinaungana mkono na magaidi wa M23 wakaanza kushirikiana wote kwa pamoja kupigana na wazalendo. Mapigano hayo yalisababisha kijiji cha GTN kuweza kugawanyika mara mbili. Upande mmoja ukadhibitiwa na magaidi wa M23 na upande mwingine ukadhibitiwa na wazalendo. Wamegawanyika tu hivi na mtoni, hawa wako huku na hawa pia wako huku. So uraia ndio ambao wameweza kupata madhara makubwa, maana kila ambako vita ikiwa iko inatokea, wanaoteseka mara mingi sana wanakuwa ni raia, maana wao ndio wanakuwa hawajui pa kukimbilia, waende wapi, wafanye nini. Wanalazimika tu, unaona, wanalazimika tu kuingia porini na hivyo kujificha ili yasije kuwakuta ya kuwakuta. So hiyo ni moja kati ya vitu muhimu ambavyo nitaka niweze kukuletea kwa saa 9 hii, kisha kwa saa 6 hii, kisha sasa mambo ambayo yako yanafanyika huku maeneo ya Kabare na Kabare katika vilaji mbalimbali, Bushwira na sehemu zingine. Watu wanalalamika kule, wanailalamikia serikali. Tulisikia kinusu kwa habari zetu za moto za asubuhi, lakini itabidi nikusikilize hii angalau usikie jinsi wananchi wako wanalalamika na kutaka serikali iweze kufanya jambo kwa ajili ya kudhibiti magaidi wa M23. Hii ni Baraka1 TV na ni mimi ni ndugu yako hapa the one and only town. Hebu tusikilize.
Yenye bako nayo baliwezaka kufanya convention gani? Bwana Fatshi, Bwana Tshilombo na diocèse ya Katoliki yenyi mulishaka convention yote mulikamataka ni convention gani pour que peuple congolais iendelee kusumbuka? Ile yote hatuitaki, mutuambie kama tuliuzishiwaka wala hatukuzishiwaka. Base arrière ya wazalendo benye biko Uvira haiko ba Uvira tunjo kwenye kuko Sud Kivu, hamuwezi kwenda kujifunga nyibote Uvira pour que mukamate Katogota wala nini, mufunge barrière kule. Aba bahuni banakamata sasa njia ya kupanda Kabare, kupanda Kalonge pour que bafungue njia ya kupitia ingine fasi. Kwa sasa pakipata njia muakse kule itasaidia base arrière yenye mulienda tia Uvira kunini, haitatusaidia kukitu. Tunaita bakomanda ya wazalendo benye bako Uvira Bakamate maaxe zote za est ya pays, sita citer fasi, mais bakikamata fasi zote za est ya pays, j'espère que inaweza kuwa ya maana sana. Bwasai sie inatuletea uchungu shi peuple congolais yenye tunaishi mu province ya Sud Kivu. Sud Kivu haiko Uvira tu, Sud Kivu iko na mafasi za mingi. Sai inatuletea mauchungu mingi sana kuona batu benye biko mu est ya pays banasumbuka sana. Hatutajiadresser kwa mutu, mais mujue kama ya kwamba hakutakuwa ouest ya pays bila est ya pays. Nyie na munajua ya kwamba est ya pays njo inalisha ouest ya pays na zingine maaxes zote za République Démocratique du Congo. Chef de l'État, tunajiadresser kwako shi peuple congolais, na kujiadresser kwako itakusaidia na itasaidia peuple congolais. Batu yote bamubaya benye biko mu gouvernement national, gouvernement provincial, bote tunajiadresser kwabo, na weye utabijua na bengine batabijua, kwa tuko na ba traîtres ba mingi benye bana englober maaxes zote na tulishaka batia ku papier na unabajua, tukome Assemblée nationale inabajua na tutajiadresser chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo, o président wa Assemblée nationale Vital Kamerhe, tunajiadresser kwako na tunajua hakutakuwa gouvernement kabla nyie hamutatayarisha kila kitu yenye inawezekana. Kwa leo bienye tuko tunaomba sécurité mu pays na mu est ya République Démocratique du Congo. Kama munapenda inchi iharibiki, kama munaharibisha inchi, Mungu atabaadhibu. Na vita yenye tutapigana, tunapigana vita ya adui mwenye tuko naye na adui wa inchi nyie mnamjua. Hatutapigana na adui mwenye hatujui. Mtu hawezi piganisha adui mwenye hajui. Tunaomba nyi bote pale pamoja na peuple congolais mujiadresser, akuwe wa yulu akuwe wa chini, mujiadresser kwake abapatie mwangaza yenye inawezekana, na hii vita tutaishinda. Asante sana. Tunahitaji bapadiri, bapasteur bote bakuwe nyuma ya hii vita, na hii vita tutaishinda. Bale batraîtres bote tubatie hadharani, na kama hatubatie hadharani hii vita hatutaiweza, lakini tutajua hii vita tutaiweza pamoja na Mungu. Adui akuwe karibu yetu, akuwe mbali yetu, tutamjua na tulishamjua na tutamtangaza, tumutie kumédia, tumutie mu groupe, tukamate image yake na tuipublier. Après haiko mwenye alipigana vita ya silaha tu njo mwenye alipigana vita. Mwenye alipigana vita ni ule mwenye alitosha image anaipublier, na ule mwenye alisukuma audio mu groupe, ule anaendelea kupigana vita na tutashinda vita. Musikwe na boga na kukosa kukuwa na boga, tutashinda yote pamoja na Mungu. Mungu njo shefu, Mungu njo muweza yote. Tupigane kwa silaha ya chapelet, tupigane kwa silaha ya kupiga goti, tumuombe Mungu na vile vingine vyote tutafanya nini, tutaviweza.
Asante sana na Mungu awabariki na Mungu awawezeshe, na ingine yote tuiweke kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Asante sana, usiku njema, Mungu awabariki. Tuingie mkitanda kwa leo, tulote amani na amani ikuwe pamoja nanyi wazalendo, mupigane vita na muweze vita, tusitoke amo batretre. Asante kwenu, mwenye atapata hii audio aitume fasi yote, aitume mgrupe na mwingine aipate aisikilize na itume mwingine grupe. Asante sana, Mungu awabariki.
Na asante sana kwa kwenda kuwa pamoja na Baraka1 TV. Big up kwa wote ambao mko mnatusikiliza. Jide Kizenga Tembele, big up sana kwa King Sele, big up sana kwa Kizabe Aeba, Asokolo Aeba, Mashaka Ayamba, Sani Ramadhan. Big up sana pia kwa Biondo Kilamba Mawe, big up sana kwa Dieudonné Butoto, mzee wa state ya Maine, big up pia kwa Ankis Kandeke, na ndugu jamaa na marafiki da Irwin, da Faiza, da Letesha, da Asha, wote wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Tukutane majira ya saa 9.